Watu wengi nawaona mitandaoni wanaongea hivyo, wanasema siku hizi kanisa limeacha ujumbe wa kuhubiri dhambi, naongea habari ya kuhusu prosperity. Nimegundua ya kwamba waliookoka na wakarithishwa mali na Mungu wakapewa neema ya utajiri, kubackslide kwao si rahisi. Huwezi kumchallenge. Huwezi kunichallenge me. Utaniambia nini? Lakini kama hatuna kitu ni rahisi kutekwa. Hata wachungaji, wakati wachungaji hatuna kitu ni rahisi kutekwa. Devil worship anaweza kuja kanisani na akamanipulate kila mchungaji. Akamwambia pastor, nitakujengea kanisa, pastor nitanunua vyombo, pastor nitakufanyia hivi, nitakununulia gari, lakini uwe hivi na hivi. Kwa sababu mwenyewe amelala njaa, kwa sababu watoto wanataka kwenda shule hana kitu, anaamua kukubali kwa ajili ya kufuta hiyo aibu iliyo juu yake. Na ndio maana sasa niwaambie, kuanzia leo unapokuwa na pesa, anza kufikiria hii pesa nitaifanyia nini ili izae, izaane. Roho ya utajiri. Tajiri akili yake iko hivi, maskini akili yake anafikiria how to spend that money. Lakini akili ya tajiri anasema how can I invest? Hii pesa nitaitumiaje ili izae? Umepata pesa fulani unasema nitaitumiaje hii? Kwanza kitenge, pili kiatu cha juu juu, tatu handbag ya kufanya hivi. Yaani unapanga mahesabu ambayo haitazaa, lakini akili ya tajiri anasema, anafikiria jinsi ya kufanya hiyo iweze, anaangalia tu mahitaji ya watu. Huu mtaa huu ni ili uanzishe kitu fulani, angalia watu wanapenda nini katika mtaa fulani, pale mahali wanapenda nini. Kile wanachokipenda ni suluhisho la watu na ndio mafanikio yako.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo fuatilia kwa Bwana.
Amen.
Unataka nini? Taka sana kwa Bwana.
Amen.
Usiache kutaka.
Ndio.
Unataka nini? Tafuta sana kwa Bwana. Unapoendelea kuamua leo kutafuta kwa bidii, shetani atakuinua kiwango. Lakini kiwango chake anachokiinua ni maumivu yake.
Ndio.
Anapoinua kiwango anaumia, ni kujitia nguvu na anajitia nguvu, lakini anaumia sana. Haiwezekani nimepanga kuja kukuroga wakati kunanyesha mvua ya mawe. Ni maumivu anapata. Na nikifika mbele yako inafanya nijitie nguvu kama mimi niko powerful. Kwa hivyo yale mawe yote yamenipiga, nianze kufeki kucheka, lakini wakati huko ndani naumia. Kwa sababu gani? Unaishi wapi? Watamu. Naishi Msabaha. Nimeamua kuja kwa nyumba yako kukuroga. Ninapotoka hapo nje tu ninafika Kizingo pale, mvua ya mawe ndio hii. Na ni sheria kwamba lazima wewe unisikilize. Hawa wachawi wanatoa sheria ngumu sana. Juzi mmoja akaja hapa, alipewa uganga, akaambiwa ndio aendelee kufanya uganga vizuri. Sema pastor, nimehangaika lakini naomba uniombee ili Mungu anisaidie nitoke katika hii hali. Ona masharti. Kuna watu wengine walikula kinyesi chao wenyewe ili apate nguvu za kuangamiza maisha yako. Waganga hawana choo.